Yes bwana, ni kutoka hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, wanaita Lupaso, uwanja ambao una historia kubwa kwelikweli. Kuna mengi makubwa mazito ambayo yameshafanywa kwenye uwanja huu. Tunafahamu timu zetu kubwa zote tayari zimeshafanya makubwa kunako uwanja huu. Timu yetu ya Simba ya kwanza kutoka Tanzania tayari imeshaweza kufanya makubwa kunako uwanja huu, na timu ya Yanga tayari imeshaweza kufanya makubwa kwenye uwanja huu, lakini this time ni wananchi da Young African, moja ya klabu ambayo ina historia kubwa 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 kwelikweli. Ni mchezo wa fainali ya kwanza, mchezo ambao utachezwa siku ya kesho hapa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kati ya Yanga dhidi ya USM Alger. Waarabu hawa, moja klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Algeria, na unavyowaona hao ni maaskari wapambanaji, wanajeshi ama wachezaji wa klabu ya USM Alger tayari wameshawasili tangu siku ya jana, na kwa sasa wapo hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa sababu kubwa mbili tu. Sababu ya kwanza ni kuweza kukagua uwanja ambao ndio utakaotumika kwenye mchezo wao wa kesho. Kama kutakuwa na dosari yoyote, bila shaka viongozi na wenye mamlaka hasa hasa ni watu wa CAF wapo hapa, watakwenda kutoa matatizo yao ama kile ambacho watakiona wao si sahihi kwenye uwanja huu, na bila shaka utakwenda kufanyiwa kazi, na kama itakuwa kimya, maana yake na wao watakuwa wameuridhia moja kwa moja uwanja huu na tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kucheza fainali hiyo, fainali adhimu kabisa ambayo itachezwa siku ya kesho kwenye uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa majira saa 10 za jioni. Na sababu ya pili ambayo imewafanya hawa maaskari wapambanaji ama wachezaji wa USM Alger kuwepo kwenye uwanja huu ni kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi ya hapa na pale kwa ajili ya kuweza kuelekea mchezo huo. Kama unaweza kuona hapo wakiwa wanafanya, wamezungusha duara hilo, wameshikana mikono na wanajaribu kucheza mchezo ule sisi tunaita safu bwege. Na kwa mbali kabisa tunamwona kocha wa makipa huyu akiwa anatoa maelekezo kwa moja ya wachezaji ambao wanakwenda kucheza mchezo wa kesho. Tunafahamu timu ya Yanga bwana imekuwa na historia kubwa kubwa kweli kweli kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Historia ya kwanza, Yanga imeweza kumfunga TP Englebert Mazembe kwenye msimu huu kwenye michuano hii ya shirikisho, na mtu wa pili ambaye amefungwa kwenye uwanja huu ni Real Bamako, moja klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Mali. Mbali na hivyo, timu hii ya Young African imeweza kufanya makubwa. Kifupi kwamba Yanga ina historia kubwa kwenye uwanja huu wa nyumbani na dua kubwa ya wapenzi wa soka, na maanisha wapenzi wale ambao wanashabikia klabu ya Yanga, wale ambao wanashabikia klabu ya Simba na wale ambao wanashabikia klabu ya Azam. Kikubwa zaidi wa Tanzania wote, dua zao zote ni kuweza kuiombea klabu ya Yanga iweze kupata matokeo makubwa, kwa maana kwamba Yanga ikishinda Tanzania imeshinda. Tunafahamu palikuwa na timu mbili tu ambazo zilikuwa zinashiriki kwenye michuano hii ya kimataifa. Palikuwa na Simba Sports Club ambayo yenyewe ilikuwa inashiriki kwenye Champions League, kwa maana kwamba ligi ya mabingwa, na palikuwa na Young African ambao wao walikuwa wanashiriki kwenye shirikisho, kwa maana kwamba hii shirikisho ni CAF Confederation, lakini Simba wameishia robo, wameaga mashindano, lakini Yanga wamesema hapana, wacha tuende tukawatetee wenzetu, kwa maana ya kwamba Yanga wamefika mpaka fainali kwenye kombe hili la shirikisho. Na kama unakumbuka vizuri, wakati Yanga inaanza michuano hii ilikuwa ni kauli mbiu yao ni kwenda makundi, makundi pekee waliona kwamba inatotosha, lakini mara baada ya kuweza kufika makundi wakasema kwa ukubwa wa Yanga, kwa ubora kikosi cha Yanga na kwa udhaifu wa timu ambazo mapangiwa nazo, wakasema hapana, makundi sio hadhi yetu sisi wananchi. Wakasema wacha twende robo. Baadaye Yanga wakaweza kwenda robo, na robo wakafanya vizuri vizuri kweli kweli, naye wakasema kwa ubora wetu sisi Yanga bwana, kwenda robo ni kitu ambacho hakistahiki kwenda robo, wacha tufike nusu. Yanga wakata tiketi moja kwa moja wakaweza kwenda nusu. Baada ya kufika nusu, Yanga wakasema hapana, sisi wananchi na sisi ni wakubwa zaidi ya hawa ambao tunakwenda kushindana nao, wacha twende fainali. Yanga wakaweza kucheza mchezo wa kuweza kuitafuta fainali na hatimaye Yanga inakwenda fainali. Fainali ya kwanza inachezwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe 28 Siku ya kesho majira saa 10 Yanga dhidi ya USM Alger, na fainali ya pili itakwenda kucheza kule nchini Algeria ambapo Yanga watakuwa ugenini. Kwa mara ya kwanza Yanga inakuwa nyumbani kwenye fainali ya kwanza, na fainali ya pili Yanga inakwenda kucheza kule Algeria kwenye fainali ya pili. Kipi ambacho kitakwenda kutokea? Je, Yanga wataweza kutuwakilisha vyema kabisa wa Tanzania, kwa maana kwamba Yanga watakwenda kupata ushindi kwenye mchezo wa kwanza, mchezo ambao utapigwa kesho? Hakuna ambaye anafahamu. Mimi nikusihi na nikukumbushe tu kwa matukio yote ambayo yatakuwa yanatokea ama yatakuwa yanaendelea, matukio nje ya uwanja na ndani ya uwanja, wewe endelea kusalia kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Ni vipi ambavyo utaweza kusalia? Hebu bonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, alafu kuna alama kengele itatokea, gusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo, maana yake ndio utakuwa tayari umejihakikishia moja kwa moja kuweza kupata video zetu zote mara tu tunapokuwa tumeziposti. Na usisahau moja ya wachezaji ambao watakwenda kuukosa mchezo wa kesho ni Daktari Khalid Aucho atakwenda kuukosa mchezo wa kesho fainali ya kwanza. Khalid Aucho atakwenda kuukosa mara baada ya kocha Nasri Nabi kuweza kuulizwa juu ya kuweza kukosekana kwa Khalid Aucho, anaonaje kikosi cha Yanga kitakuwa na mapungufu kiasi gani? Yeye hajasema chochote kubwa zaidi, amesema Yanga ni timu kubwa na Yanga haimtegemei mchezaji mmoja, na Yanga ina mchezaji bora kwa kila namba, anayetoka mtu anaingia mtu. Hiyo ni ilikuwa kauli ya kocha mkuu wa klabu ya Yanga Nasri Nabi. Alithubutu kusema hivyo kwamba ubora wa Yanga yeyote ambaye anakosekana haliwezi kuwa pengo. Hajaficha kusema kwamba Khalid Aucho ni pengo, lakini kwa kukosekana kwa Khalid Aucho si sababu ya wao kuweza kukosa matokeo dhidi ya USM Alger. Aliweza kuongea kocha Nasri Nabi ya kwamba siku ya kesho Khalid Aucho atakosekana kwenye mchezo wa kesho, lakini kubwa zaidi Yanga wamejipanga ipasavyo kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata matokeo mazuri. Mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, ukiwa kama Mtanzania ambao unapenda maendeleo ya timu ya Yanga na unapenda maendeleo ya Tanzania kwa ujumla, hebu tuambie wewe unasemaje, wewe unaona kipi ambacho unakiombea klabu ya Yanga? Hebu tuambie kwanza, tuambie unaifuatilia YouTube channel yetu ya Nyundo TV ukiwa unatokea maeneo gani ya Tanzania, mkoa gani kwenye nchi ya Tanzania ama kule Zanzibar. Tuambie unatokea Morogoro, unatokea Tanga, unatokea Katavi, unatokea Geita ama unatokea Mara ama unatokea maeneo gani ya Zanzibar? Tuambie hapo kwenye comment. Lakini kubwa zaidi, hebu tuambie wewe unatabiri ama unaombea Yanga iweze kupata matokeo ya ushindi wa design gani? Matokeo gani ambayo kwako itakuwa ni sahihi zaidi? La kubwa zaidi, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video ya kwenye YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa video hizi ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku. Bana, hii ni Nyundo TV.